Ilibidi nidanganye nimewahi fanya kazi yenye sijawahi fanya. Bora ili nipate hiyo kazi. Nilidanganya mi niko na experience ya 5 years. Hata sijawahi fanya hiyo kazi. So venye nilipata kazi ndio nilipata experience.
Naam, shukran kabisa mtazamaji wetu wa Mbarikiwa Media, natumai ya kwamba unatupata kwa njia kamilifu, njia nzuri kabisa. Leo tumezama katika sehemu ya Njenga. Hapa kunaitwa, hapa ni Njenga ama ni wapi?
Njenga.
Hapa kunaitwa Njenga. Na mtazamaji wetu tumezama hapa Njenga ambako tunapata watu tofauti tofauti ili kuweza kuchangia katika swali letu ambako leo tunauliza ya kwamba je, kuna uongo ambayo umelazimika kusema ili ukaweza kutoka katika tatizo ambalo lilikuwemo? Tayari tuko na mama hapa. Mama, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Anna.
Unaitwa Mama Ann.
Ndio.
Naona umevalia kikanisa kali.
Ndio.
Wewe ni mama kanisa?
Mimi ni mama kanisa.
Aya, na uliza kwamba je, kuna uongo ambayo ulilazimika kufanya ni kwa nini?
Uongo.
Umaifika mahali ukaona kwamba hapa lazima niweze kudanganya ili niweze kufaulu. Umaifika katika hali kama hiyo?
Ndio.
Ukaamua namna gani?
Manake kuna mahali unaweza enda upate hauna kitu kwa mfuko ama uko bure. Itabidi lazima utumie uongo ili ukapate pass fare ama upate kenye unataka. Ndiposa utumie uongo ndio upate. Bila uongo huwezi faulu. Sababu unaona mahali penye uko hakuna msaidizi. Sasa inabidi utumie hiyo njia.
Na uongo gani ambao ulidanganya mpaka ukafaulu kile ambacho ulikuwa unataka?
Kama mimi nilifikia mahali siku moja nikaona kama sikukuwa na kazi, mapato ilikuwa chini, lakini ilibidi nitumie mbinu kwenda kwa boma moja la mdozi. Nikatumia mbinu ya kumdanganya, mimi mume wangu alikufa, naomba kazi, sina usaidizi, sina vile nitalisha watoto na sina vile ninaweza jisaidia. Na hapo aliposikia hivyo alinipatia kazi na nikaendelea kufanya kazi hadi wa leo.
Kwa hivyo unasema hiyo uongo ilikusaidia sana?
Mimi kwangu niliona ilinisaidia. Sikujua nakosea.
Lakini kwa Mungu haikusaidia.
Haikunisaidia. Sababu ya hii ya uongo haiendi mbali.
Uongo sio mzuri.
Uongo sio mzuri.
Umaifika mahali ukalazimika kusema uongo ndio uweze kutoka katika tatizo ambalo ulikuwemo?
Hiyo nayo inakuanga. Hiyo.
Umefika mahali umefinyika kabisa, unaona hapa nisiposema uongo.
Hapo inakuanga hiyo.
Umeidanganya nini?
Si kama Petero alikana Yesu.
Alimdanganya.
Hakumdanganya, alidanganya wale Wayahudi. Akamwambia mimi simjui.
Kwa hivyo pia wewe ukadanganya.
Kwa hivyo hata binadamu yote anadanganyanga kidogo.
Umeidanganya nini wewe?
Hiyo sijawahi, siwezi.
Huwezi sema ile uongo.
Siwezi kumbuka.
Hiyo uongo ama hiyo uongo ilikuwa mzito sana.
Niliwahi sema lakini siwezi kumbuka.
Umaifika katika hali fulani ikakulazimisha kufanya uongo?
Kabisa.
Ni jambo gani ambalo ni sababu gani ilifanya ukaamua kusema uongo?
Kuna shida inaweza sababisha nifanye niseme uongo. Kama kudaiwa deni, unaweza daiwa deni, mwenye deni akuje, ibidi umdanganye. Ama uende udanganye mahali fulani unaona kuna pesa, ili upate pesa ujisaidie nayo juu ya hii hali ngumu.
Unasema mtu anaweza kuwa na deni yako akupigia simu usema hata wewe hauko, ulifariki kitambo.
Nitamwambia nilienda siko.
Ulienda hauko, ulikufa ukazikwa.
Ama niko kitanda ya hospitali, niko mgonjwa, nimewekewa maji.
Umewekewa maji na oxygen, sasa hata huwezi ongea.
Siwezi ongea.
Ili ukwepe ile
Ile ghadhabu yake, ile aibu.
Ndio uanze kujipanga bila utamlipa baadaye.
Penye nitamlipa baadaye.
Na umewahi mahali ukalazimika kusema uongo ndio uweze kupita labda kwa jambo fulani ambalo lilikuwa limekukumba ili uweze kufaulu jambo fulani?
Njaa. Njaa, unajua sasa tumejaa. Tuko wengi na ulimwengu imejaa. Na ulimwengu vile umejaa namna hivyo, ama John nimedanganya? Ya, sasa njaa inaweza kufanya mpaka udanganye. Nishaidanganya mara mingi. Nishaita hata danganya nikaenda pengine kwa hii kwa hao nini ma customer wangu, nikasema pengine unajua sasa yeye haelewi lugha ya kazi. Nikisema labda nilikuwa nataka alkaline na labda haikuwa alkaline. Alkaline, si unaelewa? Hiyo lugha ya kazi. Ndio achota alete deposit ndio pengine nifanyie ABCD kidogo. Yeah.
Kwa hivyo unasema uongo upo.
Uongo upo kwanza, uongo umeenea hata mpaka makanisani. Yeah. Uongo upo kabisa. Mpaka unaona hata nini, wacha nisiingilie nyumba ya Mungu sana, lakini mpaka unaona kuna hata wale wakubwa wa kanisa kuna venye hawezi hawadeliver kazi zao vizuri. Yeah.
Okay, sawa. Kile ambacho nakusihi kwamba uwe na wakati mwema. Basi moja kwa moja pia tupate huyu mwingine pia tuweze kufahamu mengi kutoka kwake pia. Simama, angalia huku vizuri, uangalie kamera kidogo. Uko salama? Angalia huku kidogo. Uko salama baba?
Niko sawa sawa.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa John.
Wacha nikushikie kamera nini mic. Unaitwa?
John Maina.
John Maina.
Eh.
Pia wewe ni mchoraji?
Mimi ni mchoraji. Huyu ni best yangu sana.
Huyu ndiye amekufunza kazi?
Huyu ndiye amenifunza kazi. Nampenda.
Sasa umeshika kazi vizuri.
Kabisa.
Unaweza chora mpaka hewa.
Mpaka huyu namjua, namtambua.
Wewe unaweza chora mpaka hewa.
Akinipatia vitu zake huwa nabeba na nafanya kazi na yeye.
Nakuuliza, unaweza chora mpaka hewa ama hiyo bado?
Ah, hiyo bado sijafika.
Hiyo bado hujafika kuchora hewa.
Lakini mimi huyu ni director.
Inachora mpaka vumbi.
Unachora vumbi.
Vumbi.
Sasa unasikia? Sasa nimekwambia huu usiku na mchana tukilala tunakaanga na yeye. Nikimwona asubuhi namwambia ni hivi.
Maji.
Hapo bora watu wakolesha ni sisi tumefanya kazi.
Umeifika mahali ukaamua kusema uongo?
Ah, sijaiongea uongo.
Hujaongea uongo.
Sijaiongea.
Wewe ni mtu ambaye unasema ukweli kabisa.
Naongea ukweli juu utafanyaga na huyu utafanya na watu wengine. Unaongeaga ukweli.
Hakuna jambo lolote limekulazimisha ukasema ukafanya uongo ndio uweze kufaulu?
Hakuna.
Wewe kwa hivyo ni clean.
Mimi niko sawa.
Uko sawa, umengoja kwenda mbinguni tu kusalamia Mungu kwa mkono.
Hana shida, mimi naenda kwake.
Barabara kabisa mtazamaji wetu, natumai ya kwamba bado unatupata na kutufuatilia kwa njia ambayo ni sawa kabisa. Tumezama ndani kabisa hapa Njenga ambako tumepata pia mzee yuko hapa tayari kuweza kuzungumza naye. Baba, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Moses Wamalwa.
Unaitwa Moses Wamalwa.
Yeah.
Je, uko tayari kujibu swali letu?
Niko tayari.
Je, kuna mahali ambayo umeifika ikabidi utumie uongo? Yaani unaona kama hali ambayo umefikia hapa lazima niweze kudanganya ndipo niweze kufaulu. Umeifika mahali kama hapo?
Hey, nishaifika challenge kama hiyo.
Na kwa nini uliamua kusema uongo?
Sababu singekubali niingie kwa mtego ambao siujui.
Unasema
Nidanganye.
Ilikuwa ni jambo gani ambalo lilifanya mpaka ukaweza kudanganya?
Zamani wakati tulipokuwa tumeingia katika hii kijiji, kuna siku moja nilichelewa town. Na nikakutana na askari ambaye alikuwa anaitwa Maasai hapa kwa kijiji akiwa ameshika watu wengi. Sasa nikajipata nimeingia kwa kikosi ya watu ambao wameshikwa. Ikabidi saa ile najiondoa, analazimisha kunifunga. Nikamwambia mimi ni watchman wa kawaida, natoka kazini. Sijakuwa pamoja na hawa watu. Lakini sikuwa natoka kazi. Nilikuwa natoka town tu shughuli zangu.
Na hukuwa watchman wewe?
Hiyo wakati sikuwa watchman.
Sasa hiyo kitu ikafanya mpaka ukaondoka katika hiyo mtego.
Sababu wakisikia watchman wanaheshimu watchman wa mmoja wao.
Wakajua huyo ni mmoja ambaye anawasaidia katika
Wanawasaidia katika usalama.
Na barabara kabisa, mtazamaji wetu, tumefika mahali hapa ambako tumepata ndugu wetu ambaye anachapa kazi sawa sawa kweli kweli. Ukiona ndizi hapa inameremeta, ndizi iko sawa. Ndizi unauza pesa ngapi kwanza?
Moja mbao, kuna ingine tatu 10.
Moja hivi mbao.
Moja 10, tatu mbao.
Tatu mbao.
Yeah.
Kumaanisha kwamba kazi iko sawa sawa sana, umepata ndizi ambayo ni ya hali ya juu.
Kabisa kabisa.
Na wateja wamefurahia sana.
Kabisa kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina ni Mwenga Shadrack.
Mwanga Shadrack.
Yeah.
Haya, uko tayari kujibu swali letu?
Yeah.
Je, umaifika katika hali fulani ukalazimika kusema uongo ndio uweze kupita katika hali hiyo?
Katika hii maisha kuna wakati unapata umeshikwa kabisa na hali ngumu ya maisha. Inabidi uingie kwa ukora kidogo ndio at least maisha isonge kidogo kidogo.
Na kwa nini ulisema uongo?
Juu ya hali ya kufinyika kimaisha. Yeah.
Yaani unafinyika, unapata umefinyika mahali fulani mpaka useme uongo ndio uweze at least kufaulu.
Yeah.
Na uongo wenyewe unaweza kumbuka ni gani ambayo umaisema ikakutoa katika tatizo?
Kama saa hii kuna wakati unapata una pesa ya nyumba kidogo, inabidi ujichanganye hivi kidogo ndio at least siku zikisonga songa.
Unasema unasafika mahali uone biashara iende sawa. Useme hii wacha niseme kwamba hii labda ni ya juzi, ni ya leo, kumbe uleta jana ndio at least watu wanunue.
Ni ukweli, ni ukweli.
Lakini yenyewe utakuwa umeiweka vizuri. Hata mtu akiona kweli hii imekuja leo.
Ni ukweli.
Lakini sasa wakisema wakiona kwamba ni ya leo wananunua kwa wingi, inaisha, alafu unasonga mbele na maisha.
Ndio naletea ingine tena.
Hiyo ni sawa kabisa. Na umaifika Mahali ukalazimika kusema uongo ndio uweze kupita katika tatizo fulani ama uweze kutenda jambo fulani ambalo lililazimika mpaka useme uongo?
Kwa miaka yenye tuko saa hii, uongo ndio inaweza kupitisha mahali. Ukiwa mkweli, hata kazi huwezi pata.
Na ni umewahi fanya uongo gani ambayo unakumbuka ulisema na ikakusaidia sana?
Uongo? Kupata kazi. Ilibidi nidanganye nimewahi fanya kazi yenye sijawahi fanya. Bora ili nipate hiyo kazi.
Ulidanganya kwamba we ni engineer?
Hapana. Nilidanganya mi niko na experience ya 5 years. Hata sijawahi fanya hiyo kazi. So venye nilipata kazi ndio nilipata experience.
Kumbe ulikuwa umeenda kujifunza ukiwa hapo.
Si leo ukitaka kazi fanya uongo kidogo, pata kazi. Na ukitaka pesa, uongo kidogo ndio upate pesa.
Na barabara kabisa, mtazamaji wetu wa Mbarikiwa Media, leo tunasonga tukisonga, nimeingia mpaka kazini ndani ya duka la jamaa yangu hapa, anauza soda, unauza na vitu vingine gani?
Cereals. Kuna sweets, yani ni vitu za duka tu general.
Kila kitu ya duka unasema sasa leo unarembesha rembesha kidogo, alafu kazi iendelee.
Kazi itaendelea, yeah.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Joseph Matei.
Joseph Matei.
Yeah.
Niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Yeah, niko tayari.
Je, katika maisha yako umewahi fika mahali unaona kwamba usiposema uongo, yaani ukalazimika kusema uongo ndio labda uweze kufaulu kile ambacho ulikuwa unataka kukifanya ama kuweza kutoka katika tatizo ambalo ulikuwemo? Umewahi fika mahali kama hapo?
Hiyo nimeshafika mara kadhaa. Yeah.
Na ni kwa nini uliamua kusema uongo ndio uweze kufaulu?
Juu niliona kwa upande wangu, unajua kila anaitwa mcheza ngoma huvutia upande wake. Niliona sasa nisiposema hiyo uongo, kitaniramba upande wangu.
Hai. Na uongo unaweza kukumbuka ile uongo ulisema?
Naweza kumbuka.
Unaweza tuambia kidogo?
Nilikuwa nimefanya accident kule, nilikuwa nimegonga mtu kule, nikagonga gari ya mwenyewe nyuma kule Thika Road. Na nika reverse yangu. Sasa wakati polisi alikuja, ikabidi niseme mimi sikumgusa, yeye ndiye alikuwa amenigusa. Yeah.
Ndio ukaweza kutoka katika hiyo shida.
Sasa polisi ndio akasema kuweza tusikizane. Juu unajua mimi sikuwa nimegonga nyuma, nilikuwa nimegonga side. Lakini ile side nilikuwa nimegonga kulingana na sheria. Mimi ndio nimegonga, lakini kulingana na sheria yeye ndiye anafaa kuwa na makosa, lakini mimi nikajitoa.
Unasema hiyo ilikuokoa ukatoka katika hiyo shida.
Iliniokoa hiyo.